Wiki hii kuna NYAVUNI ndani ya VPL mabao bora 10 ni haya yafuatayo. Namba 10, Meddie Kagere, Simba dhidi ya Gwambina FC.
Akielekeza nipe hapa, ishara zimefika katika nafasi. MK14 Bull Striker Kagere baba lao, Simba baba lao, anatanua kifua kwamba mimi ni mwamba, mwamba Mnyarwanda. Kwa Luis Jose Miquissone, ninahitaji hapa mali, leta mali hapa. Mrimbwende huyo, mashallah, anafurahia kile ambacho amekifanya Bull Striker. Tazama ile MK14, kichwa kama rocket, amekwenda kuzungusha tu kwamba mimi ni super Bull Striker, kichwa cha kimauaji, goalkeeper ameda.
Namba 9, Prince Dube, Tanzania Prisons dhidi ya Azam FC.
Naldo tena na cross nyingine. Habari za jioni Rukwa. Prince Dube Mpumelelo ni yule yule, si muumini bali ni yule kinara wa magoli kwenye kikosi cha Azam FC. Jioni imekuwa jioni murua, jioni imekuwa jioni ya chai tangawizi. Bao la tatu la msimu, eneo lenye baridi kali. Viongozi wa Azam FC, hapana shaka gagaziko limetoka sasa. Prince Dube Mpumelelo, the Prince of Bulawayo, Idi Naldo mwe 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 Naldo mwe cross majanga ambayo ameichonga kwa Prince Dube inadhihirisha kwa nini.
Namba 8, Lamine Moro, Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga.
Carlos Carlinhos, ikiwa ni kona ya nne hii kwa wananchi dhidi ya kona tatu ambayo amekwisha piga Mtibwa. Weka kona moja ndani huko. HB Handsome Boy wa Kireno anakuja kuwaonyesha Morogoro kwamba miwa inavunwa vipi, na wanakwenda kuserebuka katika ardhi ya Morogoro. Mpira wa Carlos Carlinhos ukaenda kutendewa haki na nahodha Lamine Moro. Ni kwa mara nyingine tena Carlinhos anapiga kona ambayo Lamine Moro anafunga. Wamebana sana Mtibwa, lakini Lamine Moro anawaambia kwamba mvua ya wananchi haidhibitiwi na mwamvuli wa kitambaa.
Namba 7, Marcel Kaheza Bonaventure, Polisi Tanzania dhidi ya Dodoma Jiji FC.
George Mpole, pasi ya upendo, weka Kaiza, goli la tatu. Jahazi la timu ya Dodoma linazidi kuzama, jahazi la Dodoma linazidi kuzama. Ni pasi ya upendo kwa Marcel Kaiser Bonaventure, kwa mara nyingine tena anarejesha furaha. Na George Mpole alianzisha mashambulizi ambapo Marcel Kaiser akimtazama goalkeeper Alon Kalambo na kuujaza mpira ndani ya nyavu. Mashujaa wawili leo, Tariq Sefu Kiakala na Marcel Kaiser Bonaventure wakiwa na ushirikiano mzuri kabisa, ni dhahiri kabisa unaendelea.
Namba 6, Blaise Bigirimana, Mbeya City dhidi ya Namungo FC.
Kwa kutengeneza ufike pale ndani, Ziga Masabu Steve alikopiga Mana Blaze, bao la kwanza kwa Namungo Football Club. Huu ni mwiba ambao hauchoki kuwagonga na kuwauma. Mbeya City bado anadhihirisha ufalme wake kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kikosi.
Kwa kwenye wakati mzuri, top form msimu uliopita, fantastic.
Kama kawaida yake, mabeki wa timu ya Mbeya City wao dhahiri walidhani kwamba yule mchezaji amekwisha otea. Tofauti kabisa na hata katika michezo iliyopita, wa mabeki kujisahau kwao ndio kunafanya wakose.
Namba 5, Cosmas Fredi, Mwadui FC dhidi ya Ihefu FC.
Lango la Ihefu.
Nini kwenye kamba, Mwadui wanajitangulia goli la kuongoza hapa. Fred Felix anatanguliza Mwadui hapa katika dimba la Mwadui Complex. Mpira ulikuwa kama masiara masiara hivi, kama masiara masiara hivi, wakati Rashid Saif akijaribu kuelezea.
Namba 4, Marcel Kaheza Bonaventure tena, Polisi Tanzania dhidi ya Dodoma Jiji FC.
Marcel Kaiser Bonaventure weka ndani, gol! Mapema zaidi Polisi Tanzania wanaandika bao la kwanza, na nilisema Marcel Kaiser Bonaventure mmoja kati ya wapigaji wazuri wa mipira ya adhabu. Mpira ambao ulipigwa ulionekana kana kwamba hauna madhara ukawachanganya wachezaji wa timu ya Dodoma Jiji na mlinda mlango Alon Kalambo akiwa hana la kufanya. Umekwenda moja kwa moja ndani ya nyavu za timu ya Dodoma Jiji FC. Polisi Tanzania wakiwa nyumbani wanatangulia
Namba 3, Wallace Kihango, Mwadui FC dhidi ya Ihefu.
Haya, Kapombe hapa ingiza Majalo ndani huko, lakini Fred Felix ameingiza Majalo ndani huko. Hatari, weka! Anampigia simu mjomba wake vile, umesikia maneno huko. Wallace Kiango.
Wamerudia tena makosa yale yale, eneo lile lile, mtu yule yule. La haula Ihefu.
Wallace Kiango.
Namba 2, Serge Pascal Wawa, Simba dhidi ya Gwambina FC.
Anaingia Hamadi Nasser, weka mkojo, maridadi kweli kweli. Huyu ni sultani wa Ivory Coast, anakata mayenu, anaambia Amagulu, mguu wa almas wa Sultan. Na huyu sio Sultan Suleiman Khan, huyu ni Sultan Serge Pascal wao Sultan, akitandika mkwaju wa chini chini, mkwaju wa moto, shuti kama rocket, alikandika golikipa Medafu manusura aachie roho pale pale. Sultan Serge.
Na namba 1 ni Tariq Seif Kiakala, Polisi Tanzania dhidi ya Dodoma Jiji FC.
na kutoka sare mchezo mmoja. Weka bao la pili, wanasema mgaagaa na upwa huwa hali wali mkavu. Baada ya kosa kosa kadhaa, Tariq Sefu Kiakala anawaleta kati kwa mara nyingine mashabiki wa timu ya Polisi. Bao maridadi kabisa, bao la pili, Tariq Sefu Kiakala, mara hii akiuangalia udhaifu wa mlinda mlango Alon Kalambo amekaa vipi, na akapima vipimo vile vya hesabu na mlinda mlango akuweza kuona. Ulikuwa ni mpira ambao Hassan Maulidi alifanya kama kunyunyiza tu, akaluka mali, yule ni Marcel Kaiser akautuliza kifuani mpira ule, kati ya shuti linakwenda na kutagia kanga. Polisi Tanzania 2, Dodoma Jiji FC hawajapata kitu. Moja kati ya bao maridadi kabisa, bao ambalo pengine likawa linarejesha heshima.